Siku ya leo rapa Nay wa Mitego amewasili katika kituo cha polisi cha Central jijini Dar es Salaam, na lengo ni kuitikia wito ambapo ameitwa kutokana na sababu za wimbo wake wa Amkeni ambao hivi karibuni ulifungiwa usiweze kuchezwa kwenye vyombo ama vituo vyovyote, yani kuanzia kwenye radio, TV na sehemu nyinginezo. Sasa Nay wa Mitego amefika na akakutana na waandishi wa habari ambapo akazungumza tu maneno machache, mojawapo ni kukiri ya kwamba yuko tayari hata kulazwa ndani, yani kuingia jela kabisa, akakaa hata wiki ama mwezi, na akadai ya kwamba atafafanua vizuri kuhusiana na hilo pamoja na mengine. Msikilize na shuhudia kile ambacho kimetokea hapa Central Police Dar es Salaam.
Niambie.
Vipi tumefika hapa na tunaona sehemu kama hii ukiitwa mara nyingi sio rafiki sana. Vipi, tatizo nini?
Ukiwa sauti ya watu kuja sehemu kama hii ni kawaida. Umeelewa? Mi ni sauti ya watu. So nimeitwa, acha nikawasikilize, nitakuwa na cha kuongea, lakini kwa sasa kidogo nitakuwa sina chochote cha kuongea.
Okay, kwa hiyo hukutaka kujua hata labda naitwa kwa sababu gani kama ambavyo
Nimeambiwa tu ni wimbo wangu wa Amkeni. Kwa nataka nikajue umefanya nini, kuna tatizo gani. I think nikishatoka nitakuwa
Lakini pia Nay, kuna ile comment ya wakazi anasema kwamba unataka huruma wa Tanzania.
no no comment, no comment.
Una lipi kuzungumza?
Okay, lakini mpaka nyimbo inatoka ina maana kwamba BASATA pia ilipewa ruhusa. Ili swala ulishangai.
Ndio maana nimesema nimekuja hapa kusikiliza, nimekuja kuitikia wito. Nadhani hapo ndani nikitoka nitakuwa na majibu ya kila swali.
Okay, tuitegemea utakuwa na mwanasheria wako hapa.
Yeah, niko naye.
Uko naye?
Jebra huyo.
Okay.
Yeah.
Na tutegemee kwamba Nay utatoka kwa namna ambavyo mwanasheria anavyosema kuna uwezekano wa kutoka leo leo ama kuna chochote kile kingine kinaweza kutokea.
Hata nikilala wiki, hata mwezi, mi niko tayari